Mheshimiwa Neema, jiandae Mheshimiwa Bulaya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia katika hoja hii ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Naibu Spika, nami napenda kuungana na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anafanya mageuzi makubwa ya teknolojia na maendeleo ya kidijitali hapa nchini kwetu, ikiwemo pia kuhakikisha kwamba serikali inaboresha namna ambavyo inafanya kazi kwa kutumia TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye na viongozi wote wa wizara hii kwa mageuzi makubwa ambayo wanaendelea kuleta katika sekta hii muhimu. Na kipekee ningependa pia kumpongeza sana dada yangu Justina, mkurugenzi mtendaji wa UCSAF, kwa kazi kubwa ambayo anafanya si tu ya kupeleka minara, lakini ya kuhakikisha kwamba shule zetu zinaunganishwa na mtandao ili watoto wetu waanze kukua kupata elimu ya kidijitali na stadi zingine tokea wakiwa kwenye umri mdogo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo awali kulikuwa hakuna Wizara ya Habari, Mawasiliano ya Teknolojia na Habari, na badala yake masuala yote yanayohusiana na TEHAMA yalikuwa yamegawanywa ama yametapakaa sehemu mbalimbali, kwa maana serikali, taasisi na maeneo mengine ya serikali. Kwa utashi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 aliamua kuunda wizara hii mahususi ambayo itakuwa na mamlaka na dhamana ya kusimamia na kuunganisha na kuratibu masuala yote yanayohusu na TEHAMA. Na nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo kwa sababu limeongeza tija ambayo wengi wetu tunaisifia hapa leo bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya badiliko hilo, moja ya vitu ambavyo vilivyofanyika ni kuhamisha data center ambayo ilikuwa iko chini ya ofisi ya Rais na ikahamishiwa ikaletwa kwenye wizara hii. Lengo zima ni kutimiza lengo la serikali kuwa na sehemu moja ya kukusanya data, na ilionekana kwa kuwa sasa tuna wizara hii mahususi, basi jukumu hilo liletwe kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi katika mchango wangu wa siku ya leo nitajikita katika eGA, E-Government Agency. Mheshimiwa Naibu Spika, E-Government Agency hivi sasa iko chini ya ofisi ya Rais Utumishi. Na natambua kwamba chini ya eGA kuna sehemu mbili. Sehemu moja ni platform, sehemu nyingine ni masuala ya utumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda kupendekeza ya kwamba swala la utumishi libaki kwenye ofisi ya Rais Utumishi, lakini swala la eGA platform lihamishwe liletwe kwenye wizara hii ambayo ndio ina dhamana na mamlaka ya usimamizi wa masuala yote ya TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu hivi sasa ijapokuwa tunayo eGA, lakini kutokana na pale ambapo ipo hivi sasa kuna mifumo mingi ambayo haisomani. Tatoa mfano mdogo Mheshimiwa Naibu Spika, walimu wetu ambao wako chini ya TAMISEMI wanatumia mifano mingi kuingiza taarifa na mifano hiyo haisomani. Lakini si tu hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, tukija kwenye sekta ya afya, leo hii mimi naweza kufanya kipimo cha CT scan hospitali yetu ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, lakini nikilazimika kufanya CT scan Muhimbili Dar es Salaam, inabidi nifanye CT scan tena kwa sababu mifumo haisomani. Na viko vipimo hivi vya afya ambavyo huruhusiwi kufanya mara kwa mara.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba tumepongeza maeneo mengi yamepata minara, lakini kwa masikitiko makubwa kwa wilaya Nyang'hwale hakuna mnara hata mmoja, na taarifa tulizileta kwamba kuna tatizo la usikivu. Kwa hiyo nataka nikupe taarifa kwamba tunapongeza, lakini si wana Nyang'hwale tuna masikitiko makubwa. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Amar, hiyo ni hoja ya kuzungumza mbunge kweli? Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba utanilindia muda wangu. Kama nilivyokuwa nasema, kuna umuhimu mkubwa wa mifumo hii kusomana, kwa sababu pasipo kusomana inaongezea gharama kubwa sana serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa hapa kwenye eneo hili digital competitiveness ya nchi, yani ushindani wa kidijitali wa nchi unapimwa kutokana na ushiriki wa startups kwa maana ya sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa eGA iko chini ya ofisi ya Rais Utumishi, eGA pale wanafanya mifumo yote wenyewe, hawashirikishi hata kidogo sekta binafsi wala startups zetu. Wakati hapa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, na nampongeza sana, nimefarijika kusikia lengo la wizara ni kuona namna gani ambavyo tutaimarisha startups zetu.
Ili nasi tuweze kufika mahala startup zetu ziweze kuuza nje ya nchi teknolojia yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tunasifika kwa mfumo wa GPG, Government Procurement, na mfumo wa BRT, mabasi ya mwendo kasi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nchi zinakuja kujifunza hapa kwetu. Kitakachokuja kutokea sasa ni nchi hizi zitajifunza kwetu, zitapeleka haya kwenye sekta binafsi yao, wale watatengeneza, alafu wale watauza, watanufaika kwa kile ambacho kilianzia kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo lazima tuliangalie kwa jicho la kipekee na kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haraka nitatoa mfano mdogo wa nchi kama Estonia. Nchi ya Estonia ina watu milioni 1.3 tu, lakini inasifika katika startup zao kuja na teknolojia ambazo zimeweza kuvuka mipaka. Wana startups 10 na hizi startups 10 peke yake zina thamani ya zaidi ya dola bilioni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo ndio dhana nzima ya kuwa na masuala haya ya eGA na masuala ya ubunifu kwenye Wizara ya TEHAMA. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kusisitiza kwamba serikali ione namna ya kuhamisha masuala ya eGA kutoka ilipo na yaje kwenye wizara hii ya TEHAMA. Lakini si tu hivyo, kwa kuwa eGA inafanya biashara peke yake, inaiongezea gharama kubwa sana serikali. Nitatoa mfano mdogo, huko mfumo wa TANEPS. Huu mfumo umetumia takriban zaidi ya bilioni 6 na bado haujakamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, huu mfumo ungepewa kwenye sekta binafsi ingetumika takriban chini hata ya bilioni 1 na mfumo ungekuwa umeshakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ambacho ningependa kumuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuhitimisha hoja yake anipe kauli na maoni na mipango ya serikali, kwa kuwa sasa tunayo wizara mahususi, wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia na Habari, atuambie nini mpango wa serikali katika kuhamisha swala la eGA kwa upande wa platform litoke ofisi ya Rais Utumishi na lije kwenye wizara hii mahususi, ili tuweze kupata tija lengwa na tuweze kuimarisha ushindani wetu wa kidijitali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante.